Daraja hili litatusaidia sana, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunateseka, mifugo imekwenda, tukawa masikini wa kutupwa. Sasa hivi kama limejengwa la aina hii linaweza kutusaidia sana, kusaidia hasa watoto wa shule walikuwa wanakwama, pengine siku ya mtihani hawafiki kwa wakati, wanafeli wakati wa kwenda mbele wanashindwa kwa sababu mto umejaa. Lakini sasa hivi kama hivyo tulivyo, watoto wa ng'ambo watakuwa tayari na vipaji vyao vitaendelea vizuri. Hivyo basi mimi sina budi kushukuru katika hali ya utawala uliopo madarakani. Ninasema waendelee hivyo ili kusudi tuweze kukidhi haja ya kizazi kijacho. Lakini daraja hili pia limeleta mvutano wa watalii kuja kuangalia, kuna msitu wa Minyughe. Kwa hiyo litatusaidia sana hili daraja kuliko na zamani walikuwa wanashindwa kuja kuvuka wakati wa masika, wanapoteza magari. Magari hapa yamefukiwa mengi sana. Nafikiri hili linaweza likatusaidia na kusukuma maendeleo kwa jamii ijayo baadaye.
Sisi kama wakazi wa kata ya Minyughe, hasa wanawake ambao walikuwa wakiteseka kuja kupata huduma katika zahanati ya Minyughe kutokea ng'ambo ya pili. Wamama wengi walikuwa wakijifungulia njiani, lakini leo hii daraja limetengenezwa. Tunaenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, wamama wote wa kata ya Minyughe kwa kutuletea huu mradi mkubwa, kwa sababu hiyo adha inaenda kuisha. Pia nipende kumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Singida Magharibi Elibariki Kingu kwa kutusaidia kuhakikisha hili daraja linaenda kukamilika kwa wakati.
Mimi binafsi ninashukuru sana kwa taratibu ambazo zimefanywa na uongozi huu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hapo mwanzoni kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana juu ya adha ya daraja hili baada ya kukatika. Kilio chetu baada ya kusikilizwa na serikali, kwa hiyo tutakuwa na fursa nzuri sana, na hasa ukija kwa upande wa mazao. Sasa hivi mazao mengi sana hayapitishwi hapa, watu wakulima wanapata shida sana. Sasa endapo kama likikamilika, kwa kweli uchumi utaenda vizuri sana, sababu sasa hivi tuna mazao yetu alizeti, mahindi, mtama na kadhalika. Kwa hiyo na tuna gulio kubwa sana huku sehemu inaitwa Mtawira. Kwa hiyo watu walichoka kwenda huko, wafanyabiashara walikuwa wanaingia hasara sana kuzungukia Nduru, Puma, Ihanja mpaka mjini Singida. Kwa hiyo hali ya uchumi ililolo sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli likikamilika tutapata faida kubwa sana.
Huwa zinanyesha mvua kutoka huku mashariki maeneo ya Chungu, Mtamaa kule, na mvua zikinyesha mto huo huwa unajaa, unakuwa na maji mengi sana, na ukishajaa maji hapa huwezi kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Na kama unavyoona huu mto, ile daraja linaunganisha kata mbili, kata ya Minyughe na kata ya Makilawa, ambaye yenye vijiji vya Makilawa na Mtawira. Watu walikuwa wanapelekwa na maji hapa. Hapa barabara ilikuwa inapita pale magharibi, lakini baadaye ikahamishiwa hapa. Wakati inapita kule magharibi kule ilisababisha ajali nyingi, hata magari yaliweza kuzama kwenye mchanga, kwenye huu mto una mchanga mwingi sana. Na kule kuna wakulima, kuna biashara nyingi zinafanyika, na daraja hili limekuwa msaada sana kwa maana ya kusaidia kuvusha mazao kwenda Singida mjini kwa ajili ya maeneo ya kibiashara. Kwa hiyo linapokuwa halipo linakuwa na changamoto kubwa ambayo imesababisha watoto wetu wanaokaa huku ng'ambo ya pili kwenda shule mama huku Minyughe wamekuwa wakipata adha, mto huu ukijaa hawawezi kuvuka. Kwa hiyo mimi binafsi kama kiongozi ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutupa hela nyingi ambazo zinaendelea kujenga mradi huu wakishirikiana pamoja na Mheshimiwa mbunge Elibariki Emmanuel Kingu ambaye ametutafutia hela za kujenga daraja hili.
Ndio, kwa majina naitwa Mhandisi Ibrahim Kibasa, meneja wa TARURA wa mkoa wa Singida. Hapa nilipo nipo halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Ikungi kuna utekelezaji wa mradi wa huu ambao tunauona unaitwa daraja la Minyughe. Halmashauri ya Ikungi ina jumla ya bajeti ya bilioni 4.4. Kila mwaka wanapewa fedha hizo kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya barabara sambamba na madaraja.
Sehemu ya madaraja ambayo tumejenga kwa mwaka wa fedha huu ni pamoja na daraja hili la Minyughe ambalo lina upana urefu wa mita 30. Daraja hili limekuwa likisumbua wananchi takriban miaka karibu mitatu, kama takriban miaka mitatu. Sasa daraja hili linaunganisha kata tatu katika eneo hili. Kuna kata ya Maklawa, kata ya Minyughe na kata ya Mtamaa. Sasa ukiangalia hapo kata hizo tatu zina watu wengi kidogo. Ukijaribu kuangalia unakuta ni shughuli nyingi sana zilikuwa zikikwama katika kutekeleza majukumu ya hawa watu katika maeneo yao. Naomba nitoe wito kwa wananchi ambao wapo katika maeneo haya kutunza miundombinu hii ya barabara, kwa sababu daraja hili limejengwa kwa gharama kubwa kidogo, ni bilioni 1 karibu na 0.9. Sasa sisi tunachokiomba kama TARURA, wenzetu sasa watusaidie ulinzi, kwa sababu hivi vyuma tumefunga hapa vinahitaji usalama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu hivi vinakuwa salama na vinakuwa manufaa kwa ajili ya manufaa ya wananchi wenyewe. Kujengwa kwa daraja hili kumeleta mafanikio yafuatayo. Moja, kwenye eneo la elimu watoto walikuwa wakipata changamoto, wanasoma katika shule ya Minyughe primary na sekondari, lakini wamekuwa wakipata changamoto ya kupita mvua zinapokuwa zinanyesha. Kwa hiyo wakati mwingine walikuwa wanakosa vipindi, na hivyo tulikuwa tunajikuta kwamba watoto wanarudi nyuma kimasomo. Lakini sasa hivi hiyo changamoto itakuwa imetatuliwa. Lakini tukienda kwenye eneo la afya, wananchi walikuwa wanafuata kituo cha afya katika upande huu wa pili. Kwa hiyo wamekuwa wakipata hiyo changamoto kwa muda mrefu, lakini kwa sasa tutakuwa pia tumeitatua. Lakini kuna swala zima la utalii. Ukienda huku upande wa Maklawa, hiyo kata, kuna wafugaji, kuna misitu na vitu mbalimbali. Kwa hiyo maana yake kwamba serikali inawezekana kwa sehemu kubwa ilikuwa inakosa mapato, watu kushindwa kufika katika maeneo husika kupitia kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo kwa kweli daraja hili ni daraja muhimu sana na wananchi wa maeneo haya walikuwa wakilihitaji sana.
Mimi ni Engineer Ebeneza Morgan, ni mhandisi mshauri wa TARURA katika mambo ya madaraja kwa ujumla, kuanzia usanifu mpaka ujenzi.
Deus, washa mic.
Aina hii ya madaraja kwa upande wa TARURA, hili ni daraja la tatu kujengwa. Moja limejengwa Kihansi kule Kilombero, lingine likajengwa Mbuchi kule Kibiti, na hili ni la tatu. Kitu kingine ambacho ningependa kuomba sasa kwa upande wa wananchi, madaraja haya ni ya chuma na yana vyuma vinavyopendeza na vizuri kwa matumizi mengine, lakini wakiondoa chuma kimoja tu, basi ule uwezo wa daraja unakuwa umepungua, na wakiendelea kupunguza tena kuondoa vingine, baadaye linaweza hata likavunjika kabisa. Kwa hiyo nguvu yote iliyofanyika na fedha zilizotolewa na serikali zinaweza zikapotea. Kwa hiyo kwa kweli nawaasa wananchi walitunze hili daraja kwa sababu ni kwa ajili ya manufaa yao. Ni la kipekee kwa sababu madaraja mengi tuliozoea huwa yanajengwa pale pale mtoni, wanawekea mirunda na kumwaga zege. Lakini hili kama mlivyoliona tunalijenga pembeni, alafu baadaye tunalisukuma mpaka lifike sehemu yake ambayo ndio ya kudumu.